Mbona umechelewa hivi? Na umeniambia kwamba oh nawahi. Sasa hivi ndo narudi muda huu jamani. Eh? Yaani kwambia uishie duka tu hapo la mwanzoni, lakini nashangaa yani nilijua tu lazima uende huko kabusti kwanza. Afu kumbe na hela ulikuwa nayo eh? Eh? Sasa unanifanyia hivi nini?
Ah.
Haya hiyo umeninunulia nini?
Sikuwa na hela yoyote zaidi ya ile 2000 unanipa.
Naomba dawa za mtoto hapa niende nimpe mimi mtoto, yani joto limepanda hapa afu unaniletea mambo meusi tu hapa.
Mte mke wangu sina. Nilipotoka hapa nikaelekea njia ya pharmacy pale, lakini mtoto wa watu hata nilikuwa sina mawazo ya pombe hata kichwani. Kakutana na mwanangu sana, ananiambia nikimnunulia tu bia moja hii ya 2000 ananipiga Sweet Rose. Nikaona we, ya nini kuchelewa mke wangu, piga ya 2000 Sweet Rose hapa natamba nayo.
Kwa unataka kuniambia hela dawa umetumia?
Mtoto huyo alikuwa amenimisi mimi, si unaona?
Amekumisi kuona joto humo ndani wewe. Si nilikupa huyo mtoto kambeba wewe?
We poka
Eh? Hivi unanielewa lakini wewe?
na mimi masiara kwenye pombe
Masiala kwa mtoto sitaki mimi wewe.
kangu, masiara kwenye pombe
Nipe dawa. Nipe dawa, changamka, nipe dawa mimi.
kangu, nalinganisha pombe na mtoto.
Ha? Hivi una wazimu eh? Afu jua hapa sipo kwenye matani wewe. Siku zote unanichezea mimi lakini huyu naomba umuogope huyu. Muogope. Kwa hiyo na mimi niogope hiyo nani yako, naweza nikaipasua hapa chini wewe.
Ogopa
Naweza nikaipasua.
hii
Usinipande. Nipe dawa. Changamka.
dawa. Dawa sina na hela imenunua bia hii moja ikazaa Sweet Rose. Hii ni noma.
Hivi kumbe huyu hivi unanijua vizuri? Yaani bora unichezee unavyonichezeaga humu ndani sio mtoto. Sijui unanielewa.
Sasa
Yaani bora unywe pombe hata urudi hapa una nguo zako hizo ulizozoea kukaa unajiaibisha aibisha huko wewe. Eh? Kuliko huyu mtoto. Sijui unanielewa vizuri. Nasikika eh? Hata kama umeelewa noise unajitambua vizuri sana wewe. Nipe dawa.
Kwani
Fanya chapu basi, fanya chapu, naweza nikachukua hiyo nani yako nikakupiga nayo. Nipe dawa.
huyo mtoto tumempata nikiwa nalewa.
Hebu nipe dawa, nasema nipe dawa afu usinichefue.
Wewe hata akifa huyo.
Eh.
Sinchanganye. Sinchanganye. Huyo tumempata nikiwa nalewa.
Siku nyingi hatujaonana, naona mambo ni mengi sana
Kwa kweli tu ni harakati za hapa na pale, tunashukuru Mungu mpaka kuwepo hapa.
sana, kwa sababu nakwambia kwamba uhai ndo kila kitu, kwa sababu uhai ndo mtaji mzima wa upambanaji.
Ndio hivyo, kikubwa uhai ndio jambo la msingi.
Sawa.
Bila hivyo hamna kinachoendelea kabisa.
Mwingine vipi lakini?
Aisee, mambo mengine fresh.
Ndio.
Tunashukuru kuwepo mpaka hapa, lakini mimi naona kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Na hilo jambo halihitaji haraka, ila tutazungumza.
Unaweza ukanifahamisha labda ni jambo jema, kwa sababu najua wanakuambia kwamba kizuri kula na ndugu yako.
Ne, Waswahili walisema hivyo ndio wakiwa wanamaanisha.
Ndio.
Cha msingi tu unatakiwa kunielewa na kutokuwa na pressure. Jambo lenyewe hilo
Ndio.
sio kubwa sana wala dogo sana.
Ndio.
Bana, ndugu yangu, jamaa yangu, rafiki yangu, mimi nipo kwenye chama cha pesa.
Chama cha pesa.
Nahitaji nikuunganishe uingie kwenye chama cha pesa.
Hivi unaweza ukanifahamisha vizuri labda nikaelewa?
Kikubwa tu utaelewa na utafahamu zaidi. Kikubwa unahitaji ufuate maelekezo yangu nitakayokupa. Ndio jambo la msingi kabisa. Kwanza utabadilisha maisha yako. Mimi nahitaji utengeneze pesa. Nahitaji uishi maisha kama ninayoyaishi mimi.
Bwana John, nadhani unafahamu maisha ninayoishi. Naifahamu nyumba yangu jinsi ninavyoishi. Na kwa jinsi ninavyoishi mimi nimejitosheleza kabisa. Sina nielewa.
Sidhani kama umefikia malengo ya kuyaishi ambayo maisha ulikuwa unatamani kuyaishi. Kwa sababu hata mwenyewe ukiangalia maisha yako na ya kwangu mimi yapo tofauti kabisa.
Kabisa nikiangalia wewe uko juu yangu. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya maisha yangu mimi na maisha yako wewe. Ndio maana nilikuwa napenda unifahamishe vizuri kwamba hicho chama cha pesa kiko vipi au kinahusika na nini hasa?
Kwa mfumo huo basi ni jambo wewe la kuzungumza na mimi vizuri na kunielewa. Kwa mfano, mimi nahitaji uitengeneze pesa. Na baada ya kuitengeneza pesa utaishi maisha ambayo ni mazuri.
Sasa hivi unajifanya kwamba pombe ndio haina maana. Kufa tena, akifa tunaletewa mchele hapa, hata magunia moja la mama na yeye mama kibonge yule.
Rudia.
Mwingine sijui
Rudia hiyo kauli, umeongea nini wewe?
Hujaelewa Kiswahili?
Rudia hiyo kauli, naomba urudie hiyo kauli, umeongea nini wewe? Mwanaume umeongea nini hiyo kauli wewe?
Tutaonana tena mtoto.
Eh?
Yeah.
Hivi nimesha kuvumilia vingapi humu ndani wewe? Nakuuliza nimesha kuvumilia. Nimesha kuvumilia vingapi humu ndani?
Umeelewa wewe? Umeelewa wewe? Wewe?
Yaani nifanye biashara zangu, uniibe mpaka mtaji, alafu uchukue vitu ndani ukauze. Yaani umeshakuwa ni kama vile chizi huko, ueleweki yani. Eh? Mpaka kwa mtoto. Mtoto afanyeje? Sogea.
We.
Sogea basi, naomba usogee. Si umezoea kujidhalilisha huko sana, nataka usogee hapa.
Piga.
Eh?
Sasa hivi mnajifanya mko juu ya sheria eh? Piga. Piga tena ndo nipate hela nyingine ya pombe. Piga. Gusa, gusa unase.
Hivi hapa nimeolewa.
Gusa unase.
Nataka uniambie, sawa? Yaani nataka uniambie, sawa?
Koko.
Eh? Dawa ziko wapi?
Nikwambie.
Naongea hii kauli ya mwisho. Maneno atakayotoka hapa sirudi tena. Wala sitokaa na wewe humo ndani nianze kukushauri mambo ya kijinga. Wewe si unaona mimi naongea mambo ya kijinga. Sasa yatakuwa ya kijinga zaidi. Dawa ziko wapi? Nijibu ya mwisho.
Nakufungulia kesi umenikaba. Lipo dawati la jinsia za wanaume.
Hey.
Pumbavu.
Haki Mungu, nimefanywa surprise hapa.
Lakini sijatukana na mtu mke wangu.
Tena
Sijakutukana eh?
hivi kweli?
Ni mke
Yaani nakupa hela kweli ukanunue dawa za mtoto unaenda kunywa? Eh?
wangu.
Mwanaume wa aina gani wewe? Nasema wewe ni mwanaume wa aina gani? Niambie basi nikufanyie nini wewe ujielewe? Nikufanyie nini wewe? Eh?
Kipi kigeni utachofanya kikanichanganya? Vyote na vijua. Kipi? Mimi nimekueleza kwamba mtoto akikata moto tunaletewa vyakula. Sasa hivi sina hela mke wangu.
Nataka nikwambie kauli hii. Mimi ninaondoka ninaenda kwetu. Wewe mwanaume nimekuchoka tabia zako zote ulizonazo. Yaani sasa hivi mimi, yani ungekuwa na akili weza kutumia wewe, hata sijui na hii nyumba uliipataje. Sijui tu wewe uliipataje hii nyumba.
Wewe unajiuliza nyumba nimeipataje? Hii sio nyumba, unaiabisha pumbavu.
Hii.
Sema kasri. Sema kasri.
Ninaondoka ninaenda kwa mama. Ila nikisharudi hapa basi ndio matokeo utaona nitadili na wewe.
Nenda. Sijui nilikuwa inawezekana siku nakuja kuchumbia kwenu nilikuwa nimelewa. Mwanamke mwembamba anazidiwa na chupa yangu. Pumbavu. Na hata mnipe nini siachi pombe ng'o. Toka, toka.
Natamani uipate pesa, uitengeneze pesa. Uishi maisha mazuri. Kama unapenda kutembelea vitu ambao ni vizuri, utavichukua pia. Kikubwa tu ufuate maelekezo yangu mimi.
Kama yapi?
Hayo maelekezo yangu ambayo nataka uyafuate. Mimi bwana nipo kwenye chama. Kama nilivyokuambia cha pesa, lakini sio cha pesa. Ila ukiingia mle utaitengeneza pesa. Tuendelee ndugu yangu. Ushushe moyo kidogo.
Sawa. Bwana John,
Naam bwana Deo.
nashukuru sana. Nadhani tutaonana kwa wakati mwingine. Asante sana.
Basi sawa ndugu yangu.
Asante sana.
Fanyia kazi maelekezo yangu. Mke wangu. Huyu mimi ni ndugu yangu pia ni rafiki yangu. Kuna baadhi ya siri zangu tayari kashazijua. Na anaonekana kuwa mgumu.
Ni kweli?
Ikibidi hata kumuua kabisa.
Ila ni kweli kwa sababu ashafahamu siri zetu, ina maana utakapomwacha siri zetu zitavuja. Ina maana ni vyema ukamuua. Itakuwa ni vizuri sana ili tukamfunga mdomo.
Mimi namuamini sana na namthamini sana. Sasa nikimchekechekea hapa ataniharibia mambo yangu yote. Kwa hata kama kwa sababu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni jamaa yangu wa karibu, sitamhurumia hata kidogo.
Lakini labda ujaribu tena kuongea naye kwa wakati mwingine, kwa sababu hili jambo umemwambia kwa ghafla. Labda anaweza kukuelewa. Asipokuelewa hapo basi inabidi uamue.
Na kwa kweli hili halihitaji muda. Kwa sababu kashaenda inabidi akatekeleze wajibu wake niliyomwambia, ili kila kitu kiende sawa. Akienda tofauti, namaliza kabisa.
Sawa mume wangu, haina shida.
Yaani we kaka wewe, sijui ulikuwa wapi. Tumekuita muda mrefu mpaka chakula kimepoa hapa.
Alafu basikeli yangu iko wapi?
Kaka, baiskeli yako ipo nje.
Yaani mnanikaribisha kula hali ya kuwa basikeli yangu mmeacha nje. Na akili kweli nyie?
Sasa kaka, hiyo baskeli yako na sisi hapa kipi cha umuhimu?
Naona sasa mnanipanda kichwani. Napozungumza sitaki mtu yoyote azungumze. Nachohitaji ni kuona basikeli yangu imeingia humu ndani.
Lakini kwanza si tungemaliza kula baiskeli tukafuata nje, kwani itakuwaje huko baiskeli itaibiwa ama?
Acha kuzungumza vitu vya kipumbavu na basikeli yangu. Nachohitaji basikeli yangu ndani muilete. Nyanyuka, fuata basikeli yangu. Sina mjadala tena.
We kaka wewe, kumbuka ukitupoteza sisi hapa hauwezi kutupata tena. Lakini hiyo baskeli unaweza ukaipata.
Na wewe, hicho kimdomo mdomo chako kifunge. Anapozungumza mwanaume hupasi kuzungumza hata kidogo. Nachohitaji sasa ni kuona basikeli yangu iko ndani. Nimemaliza.
Kwanza tule baiskeli ndio tutafuata.
Wewe, fuata basikeli.
Hivi we kaka, kwa kuwa wewe ni wa kiume ndo unatupandishia sauti sisi. Tusubiri tumalize kula tafata hiyo baskeli yako.
Kwa siku hizi na wewe umejiona humu ndani umekuwa sasa. Si ndio? Nakuuliza nijibu.
Hivi kaka, yaani maneno yote haya yameletwa kwa sababu ya kupaa chakula na hiyo baskeli yako?
Hivi wewe mtoto, nizungumze nini ili unielewe? Eh? Au mimi kuwa leo humu ndani nimekuwa mzigo?
Hapana, ila wewe kuna vitu vingine unavifanya havitufurahishi sisi hapa.
Kama vitu gani?
Unatuambia tuache chakula, unatuambia tufate baskeli.
Hayo unayozungumza takuumiza. Kwa sababu naona sasa mnazidi kunipanda vichwani.
Una shida gani wewe? Unaumwa au? Kwa nini kila mara unadondosha vitu lakini? Shida nini? Nakuuliza wewe, shida ni nini? Au unaumwa? Afu mbona siku hizi umebadilika sana mdogo wangu? Shida ni nini? Eti
Mimi kaka sijui kitu chochote.
umekutwa na nini? Siku hizi umekuwa na kiburi sana. Yaani umekuwa na kiburi sana. Kwa hiyo usiambiwe, usirekebishwe. Si ndio? Eti huyo na nini huyu? Nifahamisheni basi na mimi niweze kuelewa. Eh? Eti tunamuelewa?
Simuelewi. Kila kukicha dharau zinazidi kuzidi na kiburi.
Jamani ndio mnaishi na hivi? Nikiwa siku. Eh?
Tumekwambia brother, yani kila kukicha ni dharau. Kama hivi.
Alafu kaka, sasa hivi ana mambo mengi sana.
Mambo mengi. Eti na mambo kama yapi?
Imani, hebu tuachane nayo. Pakua chakula tu.
Nyie, kila mtu si ana maisha yake. Masuala ya kwanza kufuatiliana yameanza lini? Nasema hivi, sitaki kufuatiliwa. Na mkiendelea kunifuatilia, nitakachowafanya nitasimulia wiki.
Hako.
Huyu ana nini? Huyu ana nini? Nauliza ana nini? Eti
Kaka, yule ni mdogo wako, unapaswa kukaa chini ukazungumza naye.
utaongea naye mtu yuko hivi kweli?
Lakini kaka, kwa yote haya nayoyaona, kuna jambo nimeshawahi kulishuhudia ambapo linaweza kuwa sababu.
Jambo gani? What? Sasa kama ni hivyo, nitajaribu kufuatilia kwa makini sana. Na endapo nikija kugundua kuna mchezo wowote unaoendelea, nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe.
Hapo itakuwa vizuri. Maana tukilifumbia macho hili jambo, kuna dharau atakayoileta kuzidi hata hichi alichokifanya hapa. Kweli tena. Kwa sababu tukiendelea kukaa kimya na kumwangalia hivi hivi, kuna jambo kubwa anakuja alifanye zaidi ya hichi.
Sitaki chakula chenu.
Bro,